Penda kama unavyonipenda. Umenifahamu? Na mimi tatizo langu kubwa na rais wa timu na baadhi ya viongozi, sio viongozi wote, baadhi ya viongozi wananiambia nauza mechi, kama huwezi kucheza mpira rudi kwenu Pemba huko. Umenifahamu? Matusi yakawa mengi, lakini nikaendelea kuvumilia, lakini yote haya ikawa haitoshi.
Hii ilianza lini?
Imeanza muda nauza mechi.
Hii unaambiwa unauza mechi.
Umenifahamu? Viongozi wanasema, baadhi ya viongozi wanasema Fei anauza mechi.
Unafuatwa baadhi ya viongozi na huwezi kuwataja, lakini unawajua.
Siwezi kuwataja. Siwezi kuwataja. Na wajua vizuri na nishakutana nao na nishawaambia kama bana, mmeniambia 1 2 3.
Kwa nini walikuwa wanakuambia unauza mechi?
Siwezi kujua. Siwezi kujua.
Walikuwa wanasema pembeni au walikuwa wanakufuata wewe mwenyewe kukuambia kwamba unauza mechi?
Hawanifuati mimi. Hawanifuati mimi. Walikuwa wanaongea na ni mtu ndani ya ile kamati yao au ndani ya uongozi wao alikuwa ananipa yale maneno ananiambia, lakini mimi nikaona acha nivumilie. Lakini nikimpigia simu mtu ambaye alisema anipokelee simu.
Hapo KC.
Apokee simu zangu, nikimtumia SMS harudishi SMS.
Na ni kiongozi mwandamizi katika club ambaye ana umuhimu,
Kiongozi katika klabu mwandamizi na ana umuhimu mkubwa,
anasema unauza mechi.
anasema nauza mechi kama huwezi kucheza rudi kwenu Pemba huko, matusi yamekuwa mengi. Isitoshe mamangu anakuja, wanamdhalilisha pale, anakuja yani kiufupi ndio hivyo, wanamtolea maneno ya kashfa, wanamtolea maneno ya kashfa, matusi yamekuwa mengi.
Wanamdhalilishaje mama?
Mamangu mimi, unajua mama akazungumza kitendo cha ile video ya kuchukua sijui ugali na sukari, kazungumza kwa uchungu. Si umenifahamu? Na ugali na sukari mimi sijala leo kwa uongozi huu, hapana. Nimekula uongozi ambao uliopita.
Mlipokuwa mambo yalikuwa magumu.
Alipokuwa mambo kabla mkataba mpya, mambo yalivyokuwa magumu, mama akaniambia Fei, vumilia.
Kabla mkataba mpya.
Mimi mshahara miezi mitatu miezi minne nilikuwa sipati, na ningetaka kuvunja mkataba, nikivunja tangu kipindi hicho, mara hiyo ya mwanzo ambayo mimi sipati mshahara kwa wakati.
Ngoja sasa. Mara ile ya kwanza ile. Mama akawa anakwambiaje?
Mama akaniambia vumilia mwanangu, kama riziki yako utapata. Sasa hivi timu unajua hali yake. Stahimili. Lakini leo hii anakuja watu wanamtukana bi mkubwa.
Watu walikuwa wakimtukana bi mkubwa au kumsema vibaya bi mkubwa ni watu ambao ulikuwa unawasikia.
Nawasikia na nimeona klipu zao, wanakaa na wanachama, wanakaa na wananchi, wanamtukana bi mkubwa. Hivi ingekuwa mama yako wewe ungejisikiaje?
Hili la kumtukana bi mkubwa lilianza mwanzo kabla ya mgogoro kuanza ama ni katika nyakati hizi za mgogoro? Kwa sababu ningetamani sana kujua
Mama walimtukana kabla ya mgogoro, alikuwa wanamtusi.
hata kabla ya mgogoro.
Kwa sababu gani?
Ambayo sababu ilikuwa ni ipi? Kwa sababu kwenye ile issue ya kwanza
Yaani mimi nimeenda kushtaki kwa wazee wangu baada ya kupitia manyanyaso katika klabu.
kwenye manyanyaso. Okay.
Nimeshtaki kwa wazee wangu, wazee wangu wakaniambia vumilia.
Ngoja, haya manyanyaso ya ule mkataba wa kwanza.
Mkataba huu sio mkataba, ule mkataba ushaisha.
Ule ulishakuisha. Ule ulipitia tabu.
Ule nilipitia tabu.
Na mama alikwambia vumilia.
Vumilia.
Mkaja ukaingia kwenye mkataba wa pili.
Mkataba mpya.
Mkataba wa kwanza ulikuwa unasema kuna wakati unakwenda miezi mingapi haulipi mshahara.
4, 5 silipi mshahara. Lakini nilikuwa na mama ananiambia vumilia. Sometimes pesa yake anatoa yeye ananipa mwanangu kula. Lakini ipambanie kwa sababu mama yangu mimi anaipenda sana Yanga.
Mama shabiki wa Yanga.
Mkubwa sana. Do mimi
Engineer Hersi alisema kuna mambo matatu. Nikumbusheni yale. Alikuwa anasema kwamba unaweza ukakaa mezani kama kuna timu inakutaka nafanya transfer la kwanza.
Kama kuna wakati wa kufanya transfer, kama kuna anataka kuangalia mkataba, kuna kitu anataka kuongezewa na nini, maslahi yake na nini, wako tayari.
Mkae mnakaa chini.
Yes.
La tatu ilikuwa ni nini? Lakini kimsingi alipozungumza rais au
Arudi amalize
Arudi amalizie mkataba.
urudi umalize mkataba.
Yes.
Asante, vizuri kwa unatukumbusha. Mambo matatu rais wa Yanga aliyataja tulipozungumza naye. Alisema kwanza alikusifia by the way.
Kwamba ana nidhamu kabisa.
Alisema una nidhamu, huna tatizo na wanakupenda.
na watu wanaonijua wanajua kama Fei ni nidhamu kweli, kwa sababu mimi nafurahi na kila mtu, nacheka na kila mtu, na sina matatizo na mtu yoyote.
Alitajia hayo mambo matatu kwamba kama kuna klabu inamtaka Fei kwa sababu yuko kwenye mkataba wetu, ije tuzungumze. La pili, arudi
Kama kuna arudi aje kwenye mkataba, aendelee na mkataba mpaka Mei.
Mei mwakani.
Au kama kuna timu inamtaka, waje wakae mezani waweze kufanya transfer.
Mbona mlango tunauona uko wazi Fei? Tatizo ni nini?
Katika hayo matatu.
Mimi hamna timu yoyote ambayo nimtaka.
Okay.
Si umenifahamu?
Kwa la kwanza hilo tunaliondoa, hamna timu.
Hamna timu inamtaka, na ndio maana nikakaa naye nikamuomba, naomba nikulipe hichi ambacho nilichokuwa nacho, hata kama umenipa kwa mafungu, mimi nimekupa chote, niondoke zangu. Si umeelewa?
Okay, kwa hiyo timu haipo.
Hamna timu yoyote.
Kwa hiyo cha pili ni kwamba cha kukaa mezani
Nimekaa naye mezani, sitaki kama sijakaa naye mezani. Mezani nimekaa naye tena mara mbili.
kwa maana ya kwamba
Siwezi, sasa utalazimishana kati mimi ndoa yangu haitaki.
Cha tatu,
Cha tatu si ndo kama hivyo amalizie mkataba.
umalizie mkataba,
Ndo naununua mkataba.
Manake hiyo ama maslahi yaongezewe kama nilikuwa
Ndo kurudi kwenyewe huko.
Mimi ndo nimekaa na familia yangu, tumeona tukupe hii pesa kwa sababu mkataba ndo siwezi kumalizia.
maslahi baki.
kwa sababu kwenye mkataba hicho kipengele kinaruhusu.
Kinaruhusu. Nimekaa na watu wamenisomea mkataba wangu na kipengele kile kipo, tukaona bora tu iko usalama tu, hata kama klabu tunaipenda, niwape kilichokuwa chao katika mkataba, mimi niondoke. Lakini mimi naona ugumu, mimi sina ugumu kwa sababu kama kukaa nao nimekaa nao, angalau ungekuwa sijakaa nao kidogo mngelaumu mimi, lakini nimekaa nao na nimewaeleza, nimekuombeni kwamba bwana, mimi nilichokuwa nacho hichi kidogo tumechanga na familia, shikeni niondoke zangu.
Ikitokea umekwenda kasi, kwa sababu mimi najua binadamu anapofanya mambo anatakiwa ayatazamie matokeo yote, si ndio? Kuna kushinda na kushindwa. Ikitokea umeshindwa kasi, hivi akishindwa kasi maana yake ni nini? Anatakiwa abaki Yanga,
Hapana, manake hatakuwa sehemu yoyote, manake atakuwa ni hana timu. Si ndio manake atakuwa hana timu. Yupo, manake hawezi kuruhusiwa kucheza sehemu nyingine ama hawezi kwenda kucheza sehemu nyingine.
Ingawa kwa position ya Yanga wanasema bado Fei Toto ni mchezaji wao, na ndio maana kwa mujibu wa Rais Hersi tulivyozungumza naye ni kwamba hata mshahara wamekuwa wakiendelea kukulipa, ingawa siku za hivi karibuni wamepata changamoto ya account ambapo wakituma pesa haingii kwenye account yako, kwa mujibu wa maelezo ya Rais.
mchezaji wa Yanga.
Ambalo hilo nadhani pia itabidi utupe ufafanuzi kwamba ulibadilisha account ama nini kilitokea kwenye account yako kiasi kwamba huwezi kupokea mshahara kutoka Yanga.
Mimi siwezi kula
Huwezi kula.
dhulma kwa sababu siwezi kuchukua mshahara ambao siupambanii.
Kwa hiyo ulipoanza tu mgogoro,
Haufanyi kazi.
Haufanyika, siwezi kuchukua. Nilivyofundishwa nyumbani, kwa dini ya nyumbani, tupo hivyo kwamba usichukue kitu ambacho hujakifanyia kazi.